I found myself in such situations. Na unajua sasa mkiwa pale campus, the comrade power lazima angalau.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua ukiwa pale lazima pia you support your fellow comrades, your brothers, your sisters in the same unit.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So anaweza kuwa alichelewa sana sana hata kuamka.
Is that an excuse really?
Mwingine, hey, campus unajua mambo venye huwa iko.
Mm-hmm.
Class ni ya saa moja.
Uh-huh. Ameshindwa kuamka.
On the dot saa moja. Yeye anaamka probably 7:30.
I have never transnighted because of exams. Aki, usingizi.
Ah, ai basi ulikuwa hatari.
But I used to read from the start of the semester. I used to go to the library from the start of the semester.
Mhm.
By the way, I've just remembered.
Mm.
When the semester was beginning, hapo mwanzo mwanzo wa semester, people huwezi pata watu library, by the way.
Mm.
This is for sure.
Mm. Yeah, absolutely.
Watu wenye wako library ni wachache. So unaingia tu peacefully library, unaingia, unasoma.
Mhm.
But ikikaribia sasa hapo ni exams. Ai, ai, ai.
Exams. Hakuna viti, library imejaa.
Mnaangushana muingie kwa mlango ya library. Yaani library inafunguliwa 8 but saa moja watu wako hapo kwa mlango.
Yeah.
A Christian. I,
Okay. Huwezi enda kinyume na the teachings of the Bible itself. So huwezi okolea comrade.
So that is wrong.
Uh-huh.
That is so wrong.
As a Christian.
As a Christian, I felt like it's wrong.
Mm-hmm.
Doing that is wrong. So,
Mm-hmm. Hello, welcome to yet another episode of Our Lives in Campus. Be ready to be entertained, to be informed, and above all, to be educated on our lives and experiences while we were in campus. We'll be talking about our academic lives, extracurricular activities, our hostel lives, and so much more in this episode. Yeah.
So today, welcome, welcome, welcome to this episode. It is an interesting show, an interesting episode about life in campus, life in school. How is it? Let's start with financial, academics. How is it? Kuna masomo campus ama hakuna? That's what we want to talk about, guys. I don't know how is your experience in campus, if you went to or if you're anticipating to go to campus. I don't know what is your anticipation or what are you expecting. So you're going to hear from us our experiences and comment there. Tell us something about campus life. What do you think? How is it? How is the experience? Yeah, let's start with Kevin. Uh-huh.
Absolutely, absolutely.
Academic. Academic.
Even before we start with the academic or whatnot, we'd like our audience to know, first of all, which universities do we come from?
Uh-huh. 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 Sure.
So that they can have a diverse experience of our different activities while we're in different campuses.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, sure.
I'm an alumni of Technical University of Mombasa, class of 2023.
Mm-hmm. Uh-huh. Okay, he is already an alumni. Me, I'm not yet, but I'm almost being an alumni of the great Maasai Mara University in Narok.
The great.
Yeah, so I'm graduating December. So for now, it's just internship, internship, and what and what. Yeah. Now let's take it over.
Yes.
Let's start this.
Yeah.
Academic life. Kuna masomo campus. Maybe someone is there like, kuna masomo campus ama hakuna. You know, our parents are like, some parents, by the way, they are like, my child, campus, it's a no.
Yeah, some. Mm-hmm. It's a no-go to, yeah.
Why? Hakuna masomo.
Hawasomi.
Hawasomi.
Wanaenda pale kwani there is a notion, yes.
Kuna that notion. So is it a notion? Like, is it a notion or is it true?
I would say it is a notion.
Uh-huh.
Masomo iko campus.
Uh-huh.
Absolutely, there is so much education that goes on in those places, especially on our campus.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa inakuanga ni jukumu lako kama mwanafunzi kuhakikisha kwamba mwenyewe umepata yale masomo ambayo umeenda kusomea pale.
Mm-hmm. It's upon the student.
It's upon the students. You make sure that you are in each and every class, you attend all the classes, you do all the examinations, continuous assessment test.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
That's what, because while in campus nobody is going to follow you. Si kama high school ama hata primary.
Ati oh, did you do assignment or so?
Eh, sijui bas ulifanya assignment, wacha nione. Nobody cares.
Aha.
Lecturer anakuja anafanya kazi yake, whether you attend or not, hiyo ni yako.
Ukitaka ufanye. Aha. Hiyo ni yako.
But generally masomo campus iko.
Na ina depend with the student.
Na sasa hapo ni jukumu lako kama wewe mwanafunzi ni wa kujituma.
Ukiamua utaki kusoma pia unaweza kosa, by the way.
Yes, unaweza kosa na semester inaisha hivyo.
Na semester ishe. Na hata mwaka ishe.
Eh, na unapiga hata one year, but by the way kuna some cases nikikumbuka during our time tulikuwa tunajaza a form ni attendance, class attendance.
Sure.
So unajua ukijaza then kuna ile percentage ambayo unafaa kuwa umefikisha.
Kwa umeattend class ndio ufanye exams.
Probably it was 75%. Yes. So from our department ya academics ama kwa HOD, angalie roll utaone umekuwa ukiattend 75% of the classes, uko sawa.
Sure.
But kama hujakuwa ukisign na you have not attended now,
You won't do the exams.
trust me, you can face a senate. Yeah.
Hiyo tu ni sure bet you won't do the exams. Na unajua kuna watu mzazi ana struggle anakulipia fee for the semester, then una fail ku attend the classes and so, and then inafika siku ya exam, you cannot do the exams, unaambiwa, oh, you have to pay some amount, maybe urudie the semester and what.
Utafanya.
So unapata wengine wana give up on the way. Mtu anaamua acha hii masomo ikae.
Wacha ikae.
Wengine mtu mzazi anaendelea tu kukupea pesa ya fee, kumbe usomangi.
Na usomi.
Sasa wakati unafika wa graduation,
Wanasema mtoto wangu ana graduate.
ati tunaenda graduation, kumbe hata hiyo graduation hakuna.
Eh? We hata mambo ya masomo ulisahau kabisa. You ventured into other things.
Yeah, sure.
Of which probably inaweza kuwa ina contributiwa maybe kwa na background ya kutoka mahali mwanafunzi ametoka. Juu in some cases tunaweza sema rare cases ama sijui mostly, whichever, either rare mostly, ni ati wanafunzi wengi unapata wanajitegemea wakiwa campus.
Yeah, sure.
So unaona mzazi, yes, ata afford just to pay a bit ama a part of the school fees, ndiposa wengi unakuta wanajaza hata HELB, eh?
Yeah.
So in the process ndo unajua, especially if you are doing a degree in university, 4 years is a very long time.
Yeah. It's very long.
Si, yeah, si mambo ya kusema ati kesho ushamaliza.
It's very long. Eh,
It's a very long time and it's a journey ambayo sasa inahitaji financial capabilities.
Yeah, sure.
Unaweza kujisupport financially in terms of chakula, in terms of yes, na accommodation.
Yeah. Mostly hapo kwa chakula.
Unaona? Na sasa the more unaingia kwa course yako into depth from third year, from second year, second semester pale, there are projects that you have to do.
Yeah.
So unajua kuprint booklets.
By the way. Eish.
Si unaona?
Hapo kwa kuprint. Ai.
Yeah. So ndo unapata kuwa wanafunzi wengi huwa wanaona wanaweza simamisha masomo kwanza, watafute pesa,
Mimi Tafute pesa, then you come back later.
then you come back later uendelee. Na kule nyumbani kama mzazi either kama ametoa partly na HELB imesaidia, mbona usisome? Pressure iko juu.
Inabidi.
Yeah.
So lakini sasa unajua most of parents wa wanafunzi wa campus, they don't understand really kenye huwa ina happen in the school, unaona? So unapata mzazi ako like, okay, mi nishalipa fee, kwani kuna any other kuna any other money like inahitajika?
Kuna bas, the want, ama need
See, I've paid school fees, I've budgeted for you food for maybe for a month ama for the semester, kwani and rent ashalipa ma unaona?
Yes. Ashalipa. Yeah.
Kwani is there any additional amount? So unapata those parents, when you try to make them understand like we have to do the printouts, we have to print, tunafaa tukuwe tunatoa vitabu fulani, not vitabu really, but some booklets, unaona?
Booklets, yes, yeah.
Hizi booklets unafaa kwenda kuprint ku nini nini, mambo na cyber, mambo na cyber inakula do hivi.
Yeah. Ai, vibaya sana.
Eh, so unapata parents, they don't understand assignments zote unafaa kuwa una print.
Vibaya sana. Una print, yes.
Si ati ni kama venye ulikuwa high school, you're writing then you're submitting your book. No, hiyo lazima utype then you go and print. So unapata na maybe you're doing 10 units and in all the units you have to do a printout of assignment.
Yeah.
Na it's not one page, Unapata assignment, you're printing 10 pages. Hiyo ni one unit, you're printing 10 pages.
10 pages, imagine.
Yes.
And you have like 8 units.
Imagine. You have 8 units or 10 units or others 14 units, unaona?
Eh.
Then you're calling na huwa ina come in a period, like in a certain period, all the assignments you have to print out, like all of them.
Mm. All of them. Yeah.
So when you sum up, the amount is a huge amount.
It's a huge amount.
It's si pesa kidogo.
Yeah.
So it's very hard for a student ku cope na hiyo. So ako like, "Okay, what will I do now?" Unaona? Now you have to submit that assignment and so parents wanafaa kujua hiyo.
Mm. Kabisa.
They have to understand.
They have to understand.
Yeah, hata kama wewe hukupitia that process, hukupitia campus na ujui hizo stories za print out and whatever, when your child anakucall from school, anasema, We have an assignment, we have to go to the cyber and do this and that," if you're not understanding, tell your child to explain to you pole pole so that you may understand na you do the necessary, unaona?
Yeah. Understand. Exactly. Yeah.
Ndio hiyo at least your life ikue a bit smoother for the child, unaona?
Ikuwe, yes. Na kuwe na understanding between the child and the parents.
Ndio. And the parent, eh.
Yeah. So my experience was it was not difficult, I would say. I was glad to have great support.
You had a good experience in campus.
Yeah, I had a good experience with my, especially my academic. I ensured that I followed everything to the letter from the word go. From the first day I attended my first class to the last day, I made sure that I followed each and everything that was required to be done because that was my sole purpose.
You joined. Kama ni kusign attendance.
Mimi ya kwambia ile class tu nilikuwa na miss ni ile unasikia imebounce.
Ah, wacha nikuulize swali. Ulikuwa unasainia watu attendance sheet because unasema you followed everything to the letter.
Hey, Yeah.
Like this guy alikuwa na follow everything. Kama ni class ana attend.
Kabisa. Niko naenda.
Kama so my question to him, ulikuwa unasainia watu attendance sheet because kuna wale watu wa "My friend is not in today, I will just sign she is in or he is in."
Yeah. Eh, yeah.
Unaona, One week, a month, you're signing for a person who is in Nairobi.
Mm. We no be eh,
Yeah, anachapa kazi, atakupea kitu kidogo. You're just signing ndio huyo afanye exams.
eh, uyafanye exam.
Why are you doing that?
I found myself in such situations. Na unajua sasa mkiwa pale campus the comrade power lazima angalau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua ukiwa pale lazima pia you support your fellow comrades, your brothers, your sisters in the same unit.
Mhm. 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 Mhm.
So anaweza kuwa alichelewa hata sana sana hata kuamka.
Is that an excuse really?
Mwingine hey, campus unajua mambo venye huwa iko.
Mhm.
Class ni ya saa 1 on the dot saa 1.
Aha. Ameshindwa kuamka.
Yeye anaamka probably 7:30, so class atafika around saa 2 na dakika kadhaa.
Mhm.
Na lecturer mwenye ako huko ni yule ambaye huwa anasema nimekupa, hata kama class itaanza, tunaanza lecture 7, I've given you an allowance of 30 minutes, but when I get in the class from 7:30 nobody else comes after me.
Mhm. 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 Mm.
So unaona kama pale hata ukiona umechelewa hiyo time hutashinda tu.
Mhm.
So una text tu, una text msaidie.
Utashinda kusema umeenda ati, "Oh, nisainie hiyo attendance sheet."
So na mimi manake I was there on time each and every class.
Mhm.
Oh, saidia tu kidogo. Sasa sema comrade bwana sitaki ateseke ati graduate afanye mtihani.
Una sign tu. Mm.
Wacha nimsaidie tusonge tukienda.
Msonge mgraduate.
Tu graduate maze.
Ai, ai, ai. Na kuna mwenye ambaye sign mpaka like ikafika mpaka siku za exam anasainiwa tu.
Eh? Sana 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 wale walikuwa wanakuja. Sasa ikikaribia time ya exam ndo sasa unaona wanajitokeza wakiwa serious. Wanaanza sasa kuattend zile classes za mwisho mwisho nini, wakisign wakisign.
Mm.
Ah, masomo inakuwa serious
Masomo inakuwa serious. By the way, unajua masomo hukuwa serious tu exam ikikaribia.
exam ikikaribia.
Yani inakuwa way at those moments.
Ah?
Hata unaweza transnight.
Wacha tu wewe wacha hata unaweza. Mimi mwenyewe have translated for real maze kusoma.
For real.
Si uko na exam ngapi?
Usingizi hakuna. Eh.
Uko na exam mbili, moja asubuhi from zilikuwa zinaanza from ilikuwa saa 1 from ile no, kuna tulikuwa nao from around from 8 ama 7:30 around there 8, alafu ya pili kutoka saa 8.
Mhm. 11 ama. Mhm. Mm, mm. Mhm.
So imagine uko na two units ambazo nazo ni voluminous, lazima usome.
Mhm. Mhm. Mm, mzito. Mhm.
So In the process sasa hizo venye zinakuja hizo exams, the previous day you had exams. So si kama venye unaweza sema kesho ndo official tunaanza exam, so unaweza somea leo vizuri. So tayari uko kwa ushaingia kwa exam period, ushafanya kama jana ukafanya exam. So unasomea za kesho ambazo ni unit mbili.
Za kesho sasa ni mbili.
Na umetoka kufanya exam for 30 na kesho saa 1 ama saa 2 uko na exam.
Ai, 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 ai. Uko na ingine. Na hiyo sasa ni hiyo yenye ni asubuhi sasa ni ile mzito.
Ah, wacha. Sasa ni ile mzito.
Ai, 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 ai.
Wacha tu pale sound design bana, lazima unaketi chini unasoma, una delegate time, una plan time yako kutoka saa 1 mpaka saa 6 ni ushike mazi, ushike ushike ushike, then from 12 maybe hata saa 10.
Unaweza shika book yote hiyo usiku.
Eh, wacha.
Iko tu hapa.
Ulikuwa unaishika, si ati unaweza ishika, unaishika unakwama nayo hapa, unapeleka unapeleka short notes nini na zinaingia, alafu unachukua the next one, ni kusukumana nayo mpaka around hata saa 10 unalala 2 3 hours, unaenda kufanya exam.
Na zinaingia kwa kichwa. Zote zote. Mpaka asubuhi sasa. Unaamka kama umeenda hiyo paper.
But the best thing in campus, kama unaweza afford kupata study group ama mabeshte wenye mko na ama friends wenye mko na the same goal, mnataka kupita, mnataka, yes, mpite mtihani, muelewe.
Kupita mtihani.
So most of the time mtakuwa mnasoma. Maanake mi nilikuwa na hiyo study group from second year around hiyo time ndo sasa vibaya sana, maanake tumesukuma nao mpaka mwisho and we performed well and all of us graduated.
Na ilikusaidia? Mmegraduate.
Yeah, we graduated.
Sasa nyinyi mlikuwa hapo madiscussion pale, same inaanza na mshaanza madiscussion.
Bas. Mshaanza ma discussion, ma group works tunachapa pamoja.
We, that's cool.
So that's how serious it was. So make sure you have a study group.
Sasa after umesoma yote from sem ianze, kuna reason ya kutransnight kweli?
Yeah. Lazima utranslate time ya exam. Huwa hakuna. Unajua yes, umesoma umesoma, but kuna some of the ulikuwa unaingia kwa portal kidogo unapitia some of the past papers kama zilikuwa zimewekwa pale, and some of the questions unaona pale lazima urudi nyuma, yes, uive.
Hakuna ati vile amesoma. Kuna Urudie, upitie.
So that was our norm pale na my study group.
Eh. Aha.
Sijui kwako ilikuwa je, hebu nieleze before you graduate.
I think the experience is kind of similar because as for me, I think, but I have never transnighted because of exams.
How was it? Yeah. How was the experience? Tell us. We like to know.
Aki, usingizi.
Ah. Ai, basi ulikuwa hatari.
But I used to read from the start of the semester. I used to go to the library from the start of the semester. By the way, I've just remembered when the semester was beginning, hapo mwanzo mwanzo wa semester, people huwezi pata watu library, by the way. This is for sure.
Yeah, absolutely.
Watu wenye wako library ni wachache, so unaingia tu peacefully library, unaingia unasoma, but ikikaribia sasa hapo ni exams. Ai, ai, ai.
Exams. Hakuna viti, library imejaa.
Mnaangushana muingie kwa mlango ya library. Yaani library inafunguliwa 8 but saa 1 watu wako hapo kwa mlango.
Eh.
Hiyo inakaribia nini? Exams. Kuingia. Ai, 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 ai. Mtapigana hapo kwa hiyo mlango ndio muingie hiyo library ndio viti na ni watu wengi, watu wengi.
Yeah. Watu wengi wameamua sasa ni rush hour.
Ni rush hour, masaa ni machache.
Eh.
Ukisikia hiyo notion ya masaa, nyinyi mlikuwa na hiyo kweli? Hiyo jina masaa ni machache.
Hiyo ilitokea juzi ya masaa.
Aya.
Eh? Unasema mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Sisi mambo ni mengi, masaa ni machache. Sasa that was the nini? That was the notion hiyo time ya period ya exams ama tuseme 2 weeks to exams.
Yeah.
Unasikia ukisikia masaa ni machache, mambo ni mengi.
That was it.
Jue tu That was it. Utasoma, but I used to wake up early. I used to wake up early 4 niko macho and I used to sleep late juu ya masomo because mimi ni mtu mwenye understanding yangu si asubuhi sana, masaa ya jioni, Late night.
Eh. Eh. Ma late night. Yes.
Sasa kama watu wamesha zima hivi, mimi nimeakisha stima yangu hapo mpaka around 11:30 ikienda sana.
Saa 6, eh.
11:30 ikienda hapo sana.
Eh.
So nikishaiva imeingia kwa kichwa, tupatane asubuhi hapo 4 5, ama sometimes ningeamka tu kama nimeenda paper.
Direct.
Eh, amka ka bas.
Mnasema penye itakuja ikuje, kwani
Na nilikuwa naamini whatever I have read ni hiyo iko kwa paper.
Yeah. Ni iko kwa paper.
Ni hiyo iko kwa paper. So ningeenda hivyo.
Ungeenda hivyo. Na bado pia unakuta, yeah, huwezi hata preempt kila kitu kwa that paper.
But sometimes
Si unaona?
Yeah, sure.
Yes, huwezi kuwa ati na every detail ati yeah.
But sometimes inaweza kuramba. Mtu anaweza sema ati we all through your life ilikuwa tu hivyo smooth smooth.
So, hapana.
Ati unaenda tu unapata paper ni hivyo.
Ah, hapana. Haiwezi.
We
Not unless hata no, not possible.
haiwezi.
Lazima at one time lazima unapatana na ile karatasi na kuhumble yenyewe.
Eh, inakuonyesha you have not yet reached there.
Yes.
Unaona, mimi kuna paper ilini humble.
Yeah.
So mimi ndio huyo, I've prepared, I've read. I'm like, tomorrow ni kwenda tu paper.
Yeah.
Then going to that paper, aish. Nilikuwa na tu blues.
Eh, nyota.
Oh my goodness. Number one. Question number one. Imagine aujui question number one. What is that?
Compulsory.
Hey!
Ai, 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 ai.
Na imewekwa 30 marks na ni one question.
Hata haina ABCD, it's just
Just one statement imeenda imepiga kona ime nini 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 30 marks compulsory.
Compulsory.
Ai, we hiyo iliniramba.
Yaani hiyo ulishindwa, lakini najua unajua hukuacha blank.
Eh, namba huwezi acha blank. By the way, hiyo ndio rule ya campus. Usiache blank no matter what. We andika, si umesoma, eka hiyo knowledge hapo.
Umesoma, yes. Just, yeah. Apply it. Fikiria to think and apply.
And apply tu vile hata like okay, unajua tu hii answer naeka ni very wrong, like hata ifai hapa, lakini unaweka tu juu sasa huwezi acha blank, unaona.
Huwezi acha blank, yeah. So ni kama ukiwa high school upatane na yale maswali ya fasihi simulizi, alafu unapatana na maybe question one unaambiwa fasihi ni ukoko kwangua 25 marks.
Mhm. Ai.
Fasihi ni ukoko kwangua.
Hey,
Yeah.
that question.
Yeah.
Hiyo tuachane nayo, tuache
Ndio inatoa yani jasho, ile jasho jembamba,
hiyo na sweat. Ai. Alafu ikuwe compulsory.
alafu compulsory.
Ai.
But anyway, tungetaka tujue attendance yako sasa ya classes from the beginning.
Attendance. Mimi I fully attended my classes from first year because nikiingia campus I had a goal. My goal was to be equipped in the career that I will pursue. Na pia to be equipped, it means you gain a lot of knowledge about whatever you're going to do, or whatever you're going to pursue there.
Really, yeah. Yeah.
So from the word go, from the moment I entered in that school and tukapewa the timetable, these are your classes. So for me, I nilikuwa na enjoy, by the way. I used to enjoy going to those classes because it is something that I really loved to do. I really loved to learn about because unapata hizo units like okay, ni za all of like ina relate to na whatever you're going to find huku kwa field.
To do, yeah. Kwa field, yeah.
So I used to love it, going to classes, attending, interacting with those lecturers, and so I used to do it. I used to love it, but mi sikuwa nasainia mtu hayuko.
Ai, ulikataa?
Ah, si rahisi mtu si rahisi. Ah, okay, si rahisi, singepata mtu ananiambia nimsaidie because from the word go people knew my stand. People knew this is a Christian.
Okay. Huwezi enda kinyume na the teachings of the Bible itself. So huwezi okolea comrade.
So that is wrong. That is so wrong.
As a Christian.
As a Christian, I felt like it's wrong. Doing that is wrong. So I was not doing that because even it depends with the company you have there.
Yeah.
So my company tulikuwa watu tunapenda class sana. Na my company ndio walikuwa my group mates, ndio tunaishi wote around hostel. So like tulikuwa tunafanya tu everything like Tunafanana tu.
Pamoja.
Wow. Class ikifika, akifika na hajaniona,
Simu. Uko wapi? Nikusainie.
Uko not signing for me. Where are you? Are you coming to class? Utapata hata siku anajua hiyo class iko, but nitatoka mbio sasa juu nimeshapigiwa simu.
Na kiti amekuwekea kiti.
Na pia the class rep was one of
Your friends.
My friends. So unaona ni yeye ndio anaorganize class. So if akiorganize Vivian, there is a class.
Why? Why? Deep state wenyewe.
Deep
Ah, yeah.
Nilikuwa a bit of deep state. So I used to attend all classes.
Eh.
Yenye ninge miss, maybe I'm sick or maybe niko na very important. I think very important.
Extra, not always extra important than the class.
Extra important because pia class ni very important, si ndio?
Yes.
So niseme ni extra important thing yenye anafaa kushughulikia other than going to class. Na like classes zenye nimemiss ni countable, by the way. Haziwezi fika hata tano, ama hata tano ni mingi.
Yeah. Eh.
So all classes attended,
Check.
check.
Done.
And I'm looking forward to have a good best performance because I'm awaiting my graduation in December.
Your graduation.
So I don't know where I am.
Yes.
I don't know if I'm in first. Oh my God.
Oh.
No, I'm in first.
We pray for the best.
Second half, I am just praying.
You have already done the work and it's already decided.
I've done my part.
The only problem is that you don't know, but it's already there. The results are already there.
Yeah, it is already there. Imagine.
Hopefully they turn out to be the best.
Yeah, sure.
Yeah.